Simfananishi na punda ingawa anahitaji kuongozwa. Yeye sio ng'ombe, ukimtanguliza atajivisha taji la unahodha, then dau la mnyonge joshi litasonga. Sio miguu ya kukanyaga, yeye ni macho kwenye kichwa, huona mbali kusikofikika. Mwanamke juu ya kichwa kabeba kuni na jembe, shamba bila pembejeo. Mgongoni kabeba mtoto kwa mbeleko, shingoni ana mkufu wenye kidani cha ufunguo. Mbele kabeba mimba na mbele ya mimba kuna kundi la ng'ombe likimpigia kelele. Yeye huwapiga wa nyuma kwa kosa la wale waliotangulia mbele. Nyuma yake yuko baba, mwanaume wa shoka, kabeba redio, safari na mziki, akilalamika njaa na uchovu wa mwili, huku akiwaza kutakata, kula nyumba, kusafiri na kulala akiwa amekaa mkekani. Simzungumzii mwanamke wa Penina Mhando aliyeshindwa kuinua nguzo kwa madeni ya vikoba, vikao vya umbea, misuto na masengenyo, aliyechorwa kama chombo cha starehe na Edwin Semzaba, ingawa inaweza kuwa hivyo ndivyo starehe ya muda inayobadilishwa na kipande cha fedha. Mwanamke hapa kapata fursa. Mwanamke asiyejitambua aliyesemwa na Helen Bulugu, aliyejivika ukuu na kupamba mwili kwa vito vya dhahabu na lulu, aliyevishwa shela na viatu vya juu na Farida binti Akida msimu wa sikukuu. Mwanamke asiyejua nafasi yake akaharibu nyumba kwa yake mikono kwa kujitia ukuu. Mwanatanza aliyeshindwa sitiri mwili kwanza kwa utandawazi wa magharibi, aliyeshindwa ubanati kutunza kwa mitindo ya kuiga bila utafiti, aliyeng'oa mizizi ya boga la asili na kutamani kuotesha tufaa msimu wa kiangazi, aliyedharau kalimati la nyumbani na kufuata baga la kuonja kwa jirani. Mwanaume ni kioo wima na mwanamke ni ile nyeusi taswira inayoakisi baada ya mwanga kutoweka, then giza. Giza la maisha, bora mara mia uchukue sheria kwa mkono wa birika. Hata uwe na nguvu kama Rashidi Matumla, ukikosea kuoa kitanzi utajitia bila kujutia. Mwanamke ni rafiki wa nyoka. Ukiachana na stori za lile tunda, kuna mengine mengi tusiyoyajua waliyazungumza. Na ndiyo maana nyuma ya mwanamke aliyefanikiwa yuko mwamba kachoka vibaya, na nyuma ya mwanaume aliyefanikiwa wapo wanawake wengi sana aliyowanyima pesa. Mwanamke amepewa mikono ya kushika vilivyo salama. Mwanaume ana macho na anakula kwayo bila kutazama, akitimiza furaha ya moyo unaorindima, moyo usiokirimika ulioacha kazi ya maana na kusukuma yanayoumiza. Mwanamke ni bendera, upepo unakovuma ndiko elekeako. Yeye huona kwa hisia, hasira na mihemko. Hufanya kwanza maamuzi kwa pupa, then hulia kwa majuto. Mwanamke anaweza acha mbachao, akatapatapa kama mfamaji, kisha akaacha na msala upitao. Kapewa hadhi isiyoshuka kwa uzazi wa mpango. Yeye ni faraja kwa mume na tulizo la moyo wenye mapengo. Ukimwamini mwanamke, weka nafasi. Ukimpenda mwanamke, weka nafasi. Ukimchukia mwanamke, weka nafasi, kwani ipo siku utatakiwa kujaza nafasi iliyo wazi. Mwanaume ni mjasiriamali, akipata pesa anawaza namna ya kumfurahisha mwanamke. Mwanamke ni mjasiriamwili, akipata pesa anawaza jinsi ya kuishi bila mwanaume.